Safi.
Niambie.
Fresh kabisa.
Mimi niko fresh, Mungu ni mwema sana ise.
Okay, MC Joshua, moja kati ya nyimbo zako ambazo mimi napenda kuzisikiliza sana ni Sitoki Bure, ambao ulishuti sehemu fulani hivi kuna kanisa, kawa locations, sehemu ambapo kuna kingazi fulani kwenye waterfalls.
Yeah. Stoki bure. Yeah. Yes.
Maeneo hayo yalikuwa ni wapi mzee? Unaweza kutukumbusha?
Oh, kwa kweli kwanza namshukuru Mungu ile video ilikamilika vizuri na tulifanya kwa ukubwa. Ila maeneo bwana, naomba ibaki siri yangu kwa sababu bwana kuna watu maana kuna watu wengine wanasema bwana ulishutia sijui wapi nje ya nchi, ulishutia Nigeria.
Exclusive.
Ile video naishutia hapa hapa Tanzania, lakini kwenye maeneo tofauti tofauti. Nikiwaambia watu wewe wasijakaenda kule kule ambako niishutia.
Au sio? Na wakaiba location.
Yeah.
Okay, tunafahamu wewe ni moja kati ya comedians na MCs ambao wataperform leo hapa katika stage hii ya Mbeya Stand Up Comedy Season 4, au sio?
Yes. Yes.
Kipi ambacho mashabiki wategemee kutoka kwako leo?
Yeah. Kwa kweli mambo yatakuwa, unajua kuna ajigijigi alafu kuna brr. Watu wategemea ajigijigi katika nikisimama pale. Na unajua nimegundua kitu kimoja. Kuna kila kitu kina faida na hasara. Hasa kuoa. Faida ya kuoa kwanza mnakuwa wawili, kila kitu unakipata muda mwafaka. Yaani kila kitu ukikitaka brother unakipata muda mwafaka. Nini? Ila hasara ya kuoa ni ile unapelekewa maji bafuni wakati ulikuwa huna mpango wa kuoga. Hiyo ni hasara mojawapo ambayo na mwenyewe inanipa kujifikiria sana kwa swala la kuoa. Lakini leo watacheka, wataenjoy, watafurahi, yani watu watafurahi sana. Yani mambo yatakuwa jigi jigi, not ya brr.
Okay, tutegemee exclusive yoyote au tutegemee kitu ambacho ni cha tofauti ambacho utakionyesha leo katika stage hii. Watu wataona ni cha tofauti kama surprise.
Aha, okay. Vipo vitu vingi sana na itakuwa ni surprise kama ulivyosema, itakuwa ni surprise. Naomba ibaki kuwa surprise. Vitu ni vingi, mafaili tunayo ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha, yani tutawachekesha watu, wataenjoy, watafurahi. Eh bana. Aish, eh bana.
Cha kuambia neno la mwisho, cha kuambia mashabiki ambao tayari wameshakula tiketi zao au wamependeza, wanajiandaa saa hizi kutinga katika ukumbi huu, cha kuambia chochote?
Kwa ya. Yes. Mitume Stand Up Comedy ni familia kubwa na ni watu ambao wamejipanga vilivyo. Kwa kweli vijana wamekaa kweli kweli, yani kivita kweli kweli na wamejifua kweli kweli. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki zetu waendelee kutusupport, waendelee kusupport Mitume Stand Up Comedy kwa sababu ni familia ambayo inakuja kwa kasi sana, ni stand up comedy ambayo inakuja kwa kasi sana jijini Mbeya. Kwa hiyo endeleeni kusupport, endeleeni kufurahi. Kwa nini unune? Unadaiwa vikoba huko, unadaiwa wapi huko, sijui madeni. Njoo ucheke, upunguze, yani upunguze hata stress. Yes. Tunaamini tumejipanga vizuri.